Eneo la maendeleo ya jamii, wizara imeimarisha uratibu na usimamizi wa shughuli za wafanyabiashara wadogo wajulikanao kama wamachinga, na hii ni kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyotoa tarehe 25 Januari 2022 kwamba serikali anayoiongoza inawatambua machinga wote nchini kama kundi maalum na litakuwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Hivyo, kufuatia maelekezo hayo, uongozi wa wizara umewapokea rasmi, yaani siku chache tu baada ya ile tamko, nafikiri tarehe 26 au 27, tulichangamka, tukawakaribisha, tukawaita na tukakutana na viongozi wa shirikisho la umoja wa machinga linajulikana kama SHIUMA. Hii ilikuwa ni tarehe 27 Januari 2022, na hivyo basi baada ya mwezi mmoja mbele, tarehe 24 mpaka 27 Februari 2022, tukabaini kuwa shirikisho hilo lilikuwa halijasajiliwa, anwani yake haijulikani, ofisi ya kitaifa ya kufanyia kazi na migogoro, na kuna migogoro baina ya viongozi na kukosekana kwa kanzidata ya taarifa za machinga. Hivyo basi tumeshawapokea rasmi na tukaanza kufanyia kazi changamoto hizi na tunakwenda nao vizuri. Hii ni mojawapo ya jambo kubwa ambalo limejitokea kwenye masuala ya maendeleo ya jamii. Mambo mengine yote kwenye usawa wa maendeleo ya jamii kama nilivyosema, ukurasa wa 13 mpaka 17. Mambo hapa yapo mengi, ni imani yangu kwamba wajumbe wamesoma. Naomba niende kwenye eneo la haki na maendeleo ya mtoto. Hili liko ukurasa wa 17 mpaka 19. Napo mambo ni mengi eneo hili hapa. Kwa ufupi, ambalo limeibuka kama mojawapo ya nyota ya utekelezaji ni katika kukabiliana na ukatili dhidi ya watoto wa kike nchini. Wizara imezindua mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji unaotekelezwa kwa kipindi cha 2021 unakwenda mpaka 2024-25. Mkakati huo ulizinduliwa mwezi Novemba 2021 jijini Dodoma. Aidha, wizara imeratibu uundwaji wa muungano wa wadau watakaosimamia na kutekeleza afua za kupinga vitendo vya ukeketaji nchini unajulikana kama Anti-FGM Coalition. Muungano huo unajumuisha watendaji wa wizara za kisekta na wadau wa maendeleo. Habari zote zingine ambazo tumetekeleza eneo la maendeleo ya mtoto ziko ukurasa wa 17 mpaka wa 19 wa taarifa yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufupi tena nijielekeze kwenye usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Hizi habari ziko ukurasa wa 19 mpaka 22. Napo mambo ni mengi ya kutosha. Sasa jambo gani ambalo nimeona nilete hapa kama latest ni hili swala linajulikana kama Generation Equality Forum au kifupi GF. Katika kutekeleza ajenda ya usawa wa kijinsia, wizara ilifanya uzinduzi wa kamati ya ushauri wa kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa, kama kwa kifupi tunasema Generation Equality Forum, tarehe 16 Disemba 2021 jijini Dodoma, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati hiyo ina wajumbe 25 kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Pia sekretarieti hii ya GEF imeanzishwa na ina wajumbe kutoka serikalini na sekta binafsi kwa ajili ya kuratibu shughuli za kila siku za jukwaa hilo. Katika kutekeleza malengo ya jukwaa la kizazi chenye usawa, Tanzania ikiongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye amechagua kuwa kinara wa utekelezaji wa eneo la haki na usawa wa kiuchumi. Aidha, wizara inaendelea kuratibu maandalizi ya program ya utekelezaji wa ahadi za nchi ambayo ipo katika hatua ya ukamilishwaji ili iweze kuzinduliwa. Kwa hiyo kutakuwa na program kabisa kubwa ambayo itakuwa imeandaliwa kuweza kuitafsiri na kuitekeleza hii dhana ya jukwaa la kizazi chenye usawa katika eneo la haki na usawa wa kiuchumi. Hili ndio jambo kubwa.